Wiki hili kuanzia leo hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tunayo maonyesho ya utafiti na ubunifu na uvumbuzi. Lengo la maonyesho haya ni wanataaluma wetu, wanafunzi wetu na watafiti waliopo Chuo Kikuu cha Dodoma kuonyesha kazi zao za msingi. Unajua chuo kikuu chochote kazi nne kubwa. Moja ni kufundisha, kutoa taaluma. Ya pili ni kufanya utafiti na ubunifu, lakini pia kutoa huduma kwa jamii. Sasa kazi nyingi zinaendelea hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, katika ndaki zetu, katika shule kuu zetu na katika taasisi zetu, ambapo tunaendesha shughuli mbalimbali za taaluma na utafiti na ubunifu. Sasa wiki hili tuliona ni vizuri kazi zinazofanywa kwenye vitengo mbalimbali ziweze kuonyeshwa kwa jamii kwa ujumla wake, jamii ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini na jamii iliyopo karibu na chuo na jamii ya Watanzania waweze kuona tunafanya nini katika maeneo mengi. Kwa hiyo kumekuja na kazi za utafiti mbalimbali, kazi za ubunifu mbalimbali ambazo zimeonyeshwa kwa kweli ni nyingi na nzuri. Na lengo letu kama chuo ni kuhakikisha kwamba zile ambazo zimefikia kiwango cha kupelekwa kwenye soko tuzitangaze, watu wazifahamu, halafu tuweke utaratibu wa namna gani watazitumia na sisi tupate faida kutokana na hatimiliki zinazotokana na hizo kazi. Zile kazi ambazo bado zinaendelea, utafiti unaendelea kufanyika, ubunifu unaendelea kuboreshwa, lengo letu ni kwamba tuziainishe zote, halafu tuzifanyie maboresho ili huko mbele zifikie kiwango cha kwenda kwenye soko kwa ajili ya kununuliwa na kutumika na watu wengine. Za bunifu ziko katika maeneo mengi, TEHAMA, kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya ufugaji wa samaki, kwenye masuala ya chakula na lishe, hasa hasa kwa matumizi katika maeneo ya hospitali au kwa wagonjwa na mambo mengine mengi. Kwa kweli ni vigumu kusimulia kwa dakika hizi chache. Kikubwa kwa kuwa linaendelea kwa siku mbili zijazo, ninawaalika watu wote waliopo karibu na Chuo Kikuu cha Dodoma, watu wa jiji la Dodoma, wapite hapa Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki yetu inayoshughulika na mambo ya TEHAMA, ambako ndio watafiti na wabunifu wetu wote wako hapa, ili waweze kuona hizi kazi. Ni kazi nzuri kwa kweli, zinatutia moyo, lakini ndio kazi ambayo tunatakiwa tufanye kama vyuo vikuu.
Sawa.
Duniani kote mambo makubwa, ugunduzi mkubwa unafanywa na taasisi za utafiti na taasisi na vyuo vikuu, na sisi ni mojawapo ya taasisi hiyo.
Sawa. Hawa wabunifu ambao wamekuwa wakionyesha hizi bunifu na wakifanya utafiti pia, mmekuwa mkiwapa motisha gani au mnafanya nini kuhakikisha pia bunifu zao wanaziendeleza zaidi, achilia mbali tu kuzipeleka kwenye masoko na zikatumiwa na watu wengine, wao hawa ambao sasa ndo wanakuwa wamebuni, mnafanya nini kuwapa hamasa zaidi?
Motisha ya kwanza kwa mtu yeyote anayeitwa mwanataaluma na mtafiti na mbunifu ni kuona kazi anayoifanya inafikia mwisho, na mwisho wake ndio furaha yake. Na kwa sababu hiyo tuna kwanza, motisha ya kwanza sisi ni kuwahimiza. Tumeweka mazingira kama chuo kwamba mtu yeyote ambaye ana mawazo ambayo yanaweza kuendelezwa, iko fursa ya kufanya hivyo. Viongozi, watafiti wenzie, na wanataaluma wengine wanaweza kusaidia katika kuboresha mawazo, lakini lengo kubwa isiwe kupata motisha wakati unaendelea na ubunifu. Lengo la ubunifu duniani kote ni kuhakikisha kwamba unapata kitu ambacho utakipeleka kwenye soko na unauza kwa hela nyingi, unakuwa milionea au bilionea. Kwa hiyo lengo letu sisi kama chuo kikuu ni kutengeneza mabilionea na mamilionea kwa kupitia kwenye ubunifu. Unaona siku hizi program nyingi zinazotumika kwenye simu, WhatsApp, Google, nini, hizi ni kazi za ubunifu. Na sijasikia mahali popote kwamba wabunifu wao walipewa motisha na mtu yoyote. Ila ambacho tumekiona dunia nzima imekuwa tegemezi na tunalipa mabilioni. Na sasa, na kama ulinisikia wakati nazungumza na watafiti na wabunifu kwamba lengo letu kama chuo ni kuhakikisha kwamba kazi za ubunifu na utafiti wetu zinafikia kiwango cha kuingia kwenye soko, ili miaka ya baadaye chuo hiki kiwe ni chuo ambacho kinazalisha mabilionea. Serikali inazungumza habari ya kuwawezesha vijana, wanawake, na sisi tunazalisha vijana, na kama umetembelea mabanda umeona jinsi vijana wako wengi wa kike na wa kiume na wana mawazo mazuri. Kwa hiyo lengo letu ni kutekeleza maelekezo ya kiserikali kwamba tutoe wahitimu ambao kwanza wanaweza kujiajiri, lakini pia wanaweza kuajirika, lakini kikubwa ni wale ambao wanaweza kutengeneza ajira zao wenyewe. Ila ili kuhamasisha hiyo, tunawazawadia fedha kidogo ili kuinspire wengine waziwekeze humo kwenye ubunifu wao na waweze. Lakini tukishaona ubunifu ni mzuri unaelekea vizuri, tunaweka hela za chuo ili ziweze kuboresha yale mawazo, kwa sababu wakipata hati miliki maanake ni kwamba kuna sehemu itakuwa ya chuo na kuna sehemu itakuwa ya mbunifu mwenyewe.
Sawa. Kama sijakusikia vizuri, wakati unazungumza kwenye hotuba yako pale, ulizungumza kuhusu maswali kadhaa ambayo mliulizwa kama makamu wakuu wa vyuo kuhusu namna gani vyuo vinaweza kusaidia serikali kwenye masuala kama haya ya ubunifu. Kama nitakuwa siko sahihi vizuri, utanirekebisha. Kauli kama hii inawaumiza kichwa kwa namna gani sasa, na kuona mnaweza kuwa na mikakati madhubuti sasa ya kuhakikisha mnakuwa na majibu ya hayo maswali?
Majibu ya maswali mengi hayo tunayo. Serikali imekuwa inatuhimiza hasa sisi ambao tuko kwenye vyuo vikuu vya umma, kwa kuwa vyuo vikuu vya umma ni uwekezaji wa serikali, ni uwekezaji wa Mtanzania yeyote. Kwa hiyo tunategemewa kufanya vitu ambavyo vitashiriki katika kufanya maendeleo ya nchi hii. Viongozi wa serikali wametuuliza kuhusu ushiriki wetu kwenye miradi mikubwa ya serikali, miradi kama SGR, miradi kama bwawa la Mwalimu Nyerere na miradi mingine kama mji wa serikali unaoendelea kujengwa, tunashirikije? Na tumeshiriki kwa namna mbalimbali, kwa maana ya kwamba wataalamu wameshiriki kwenye kupanga baadhi ya mipango kwenye miradi hiyo, lakini tunatakiwa tushiriki zaidi na kutoa ushauri zaidi ili kutumia utafiti wetu ambao kuweza kuona hata huko mbele hii miradi inakwenda kwendaje, ili wakati wowote tuweze kutoa ushauri serikalini kwamba labda hapa tufanye hivi, tuboreshe, tuboreshe. Lengo letu ni kuboresha, kwa sababu serikali imeshawekeza sehemu kubwa sana, na uwekezaji ambao serikali imeweka katika miradi yake unamhusu kila Mtanzania mahali pale alipo, na sisi kama vyuo vikuu ni lazima tushiriki kikamilifu, kwa sababu wanaojenga miradi hii baadhi yao wanatoka nchi za nje. Hatutegemei kwamba baada ya miradi hii kukamilika tutaendelea kuwafuata huko kwao. Tunatakiwa tuwe na vijana wetu, na kwa kweli vijana wetu wako huko wanajifunza, ili baada ya miradi hii kukamilika na kukabidhiwa, sisi wenyewe tuweze kuhakikisha kwamba inaendelea vizuri, tusiende tena kutumia hela nyingi za kigeni kwa ajili ya kuleta wataalamu kutoka nje.
Sawa. Mimi nakushukuru sana. Labda wito wako sasa kwa wanafunzi wakati huu kwenye wiki hii wanapaswa kufanya nini na nini ambacho pengine mtakuwa mnakifanya katika hizi siku zote za wiki hii ya utafiti na ubunifu?
Kwenye hii wiki ya utafiti na ubunifu katika Chuo Kikuu cha Dodoma, wito wangu ni kwamba kwanza wanafunzi wote washiriki, waone kazi ambazo zinafanywa na wanafunzi wenzao ili na wao wahamasike kushiriki katika ubunifu. Lakini pia wanataaluma wetu, watafiti wetu wanatakiwa washiriki, watoe mawazo na maoni kuhusu namna gani tunaweza kuboresha hizi shughuli ambazo tayari zimekwisha kufanywa. Na zaidi ya maonyesho, kutakuwa na mawasilisho ya miradi mbalimbali ya utafiti na ubunifu ili kuwatia hamasa na wengine ambao hawana miradi ya namna hiyo waweze kutayarisha miradi ya ubunifu na utafiti. Na lengo la chuo la muda mrefu ni kuhakikisha kwamba kila mwanataaluma anayefanya kazi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma anaweza kuandika miradi kadhaa ya utafiti, lakini miradi kadhaa ya ubunifu. Na kutokana na miradi hiyo tunategemea pia zitakuwemo fursa za vijana wa Kitanzania Wengine ambao wamemaliza shahada za kwanza au shahada za pili waweze kusoma humo shahada za umahiri na shahada za uzamivu, kwa sababu duniani kote wanataaluma ambao wamebobea na wakongwe, mojawapo ya kazi yao ni kuandika miradi ili pia iweze kusomesha wanataaluma wengine, na hao wanataaluma wengine wataajiriwa na vyuo, wataajiriwa na taasisi zingine ili waendelee kuiendeleza nchi yao. Kwa hiyo ninawaalika Watanzania wote waliopo Dodoma na sehemu zingine waje hapa UDOM, alafu tuzungumze. Inawezekana wakawa na mawazo au aina ya ubunifu au utafiti wanaotaka tufanye. Sisi tunaofanya kwa sababu tunao uwezo, tunao wanataaluma wazuri sana, lakini tunajua kwamba watu wetu wana mawazo mazuri. Kuna changamoto ambazo wanadhani zingeweza kutatuliwa na utafiti na ubunifu. Hiyo ndio kazi yetu, na ndio sababu sisi ni chuo kikuu cha umma kikubwa. Serikali wa Tanzania wamewekeza ili wanataaluma hawa watumike katika kutatua.